Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026, ambapo msimu huu tunaona vilabu mbalimbali vimeendelea kujiboresha kuelekea katika msimu huu. Miongoni mwa klabu ambayo imedhamiria kufanya vizuri ni klabu ya soka Yanga Sports Club, ambao wao kwa upande mwingine wamedhamiria kutetea ubingwa wao wa ngao ya jamii, kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kutetea ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup ama FA, bila kusahau klabu ya soka Yanga Sports Club malengo yao ni kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika msimu wa mwaka 2024-2025 waliweza kuishia hatua ya makundi. Kwa sasa wanataka waingie hatua ya robo finali na kuweza kujiwekea malengo au kutimiza malengo yao. Kwa hiyo Yanga Sports Club tunaona tayari wameweza kuboresha kikosi chao kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Sasa fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club tunashuhudia wameweza kuwatema baadhi ya nyota ambao kwa upande mwingine msimu uliopita hawakufanya vizuri, wengine wameondoka kwa kuuzwa, wengine wamevunjiwa mikataba, wengine kwa upande mwingine wameweza kutolewa kwa mikopo, bila kusahau wengine wameweza kumaliza mikataba yao na kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Sasa watu wengi wanatamani kukifahamu kile kikosi kamili cha klabu ya soka Yanga Sports Club kinaundwa na wachezaji wangapi? Je, benchi la ufundi litakwenda kuwaje? Fahamu benchi la ufundi litakwenda kuongozwa na kocha wa Kifaransa Romain Folz, ambapo kocha huyu tunaona anakwenda kuchukua kijiti kutoka kwa kocha Miloud Hamdi ambaye kwa upande mwingine yeye tayari amejiunga na klabu ya soka Al Masry ya nchini Misri. Kwa hiyo Romain Folz ndiye ambaye atakwenda kukiongoza kikosi hiki cha timu ya soka Yanga Sports Club, muumini wa kutumia formation ya 4-3-3. Lakini kwa mujibu wa taarifa na data ambazo tumeweza kuzikusanya, msimu ujao klabu ya soka Yanga Sports Club wanahitaji kuwa na wachezaji 28 na tayari wachezaji hao wameshakamilisha sajili wote. Kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitaji kuwa na wachezaji 12 wa kigeni kwa mujibu wa kanuni ambavyo zinasema zinazosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa siku ya leo tutakwenda kukitazama kile kikosi kamili cha wachezaji 28 cha klabu ya soka Yanga Sports Club kuelekea msimu ujao. Tutakwenda kuangaza ile orodha ya wachezaji wazao ambao wamesajiliwa na ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wameweza kusajiliwa kuelekea msimu ujao. Mpaka sasa Yanga Sports Club wana jumla ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa upande mwingine wachezaji 6 ndio waliosajiliwa wakienda kuungana na wachezaji 6 ambao walisalia kwa sababu ya mapendekezo ya benchi la ufundi. Sasa fahamu hiki ndicho kikosi kamili cha wachezaji 28 cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande wa magolikipa, basi magolikipa watakuwa ni watatu, yani golikipa namba 1 Djigui Diarra, mchezaji wa pili ni Aboutwalib Mshery na golikipa wa tatu ni Abubakar Komeno. Ukiangalia hapa katika magolikipa hawa, Djigui Diarra ndiye golikipa kutoka katika taifa la Mali. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine kunako mabeki, washambuliaji, viungo sambamba na mawingo washambuliaji na viungo wakabaji ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mabeki basi kuna mchezaji namba 4 ambaye ni Kibwana Shomari, mchezaji namba 5 ni Yao Otoula Kwas raia wa Ivory Coast, mchezaji namba 6 ni Israel Patrick Mwenda raia wa Tanzania, mchezaji namba 7 Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni raia wa Tanzania, mchezaji namba 8 Chadrack Boka ambaye ni raia wa DR Congo, mchezaji namba 9 Ibrahim Hamad Bacca ambaye huyu ni mchezaji mzawa kabisa nchini Tanzania, mchezaji namba 10 Dickson Job ambaye ni raia wa Tanzania, mchezaji namba 12 ni Azizi Andabwile ambaye naye pia ni raia wa Tanzania, mchezaji namba 12 Abubakar Nizar Ninj, huyu ni mchezaji wa Kitanzania, mchezaji namba 13 Abdunasir Mohamed Casimiro, huyu ni raia wa Tanzania, mchezaji namba 14 Musa Bala Conte, huyu ni raia wa Tanzania, mchezaji namba 15 ni Salumu Abubakar Shwaboy, huyu ni raia wa Tanzania, mchezaji namba 16 ni Mudathir Yahya Abbas, huyu ni raia wa Tanzania, mchezaji namba 17 Franki Assinki, huyu ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anacheza taifa la Kenya. Lakini katika mchezaji namba 18 yupo Maxi Nzengeli pia, huyu ni raia wa DR Congo. Mchezaji namba 19 Lassine Kouma, Huu ni mchezaji ambaye ana uraia pacha kwa sasa anacheza katika taifa la Chad. Mchezaji namba 20 Pacome Zouzoua, raia wa Ivory Coast. Mchezaji namba 21 Mohamed Doumbia, huyu ni raia wa Ivory Coast. Mchezaji namba 22 ni Faridi Musa Malikisha, raia wa Tanzania. Mchezaji namba 23 Dennis Nkane, raia wa Tanzania. Na mchezaji nambari 24 mwana wa mfalme Prince Dube, huyu ni raia wa Zimbabwe. Lakini mchezaji namba 25 ni Celestin Ecua mwenye raia wa Ivory Coast, lakini vile vile tunaona mchezaji huyu anacheza katika taifa la Chad, ana uraia pacha. Lakini mchezaji namba 26 ni Andy Boyeli, huyu ni raia wa pale kutokea katika nchi ya DR Congo. Lakini mchezaji nambari 27 Edmund John, huyu ni raia wa Tanzania, na mchezaji namba 28 ni Offen Chikola, huyu ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 28 wa klabu ya soka Yanga Sports Club kuelekea msimu ujao wa mashindano wa mwaka 2025 2026. Lakini fahamu Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili wameweza kufanikiwa kusajili wachezaji 11, wachezaji watano wakiwa ni wazawa, wachezaji 6 wakiwa ni wa kigeni. Ngoja tukaangalie yale maingizo mapya ambayo Yanga wameweza kuingiza. Kwa upande wa wachezaji wazawa ambao Yanga wameweza kuwasajili, mchezaji wa kwanza ni Mohamed Hussein Tshabalala, huyu ni raia wa Tanzania. Abubakar Nizari Ninju, huyu ni raia wa Tanzania. Abubakar Nasir Mohamed Casimiro, huyu ni raia wa Tanzania. Lakini mchezaji mwingine mzawa ambaye Yanga wameweza kumsajili ni Edmund John, huyu ni raia wa Tanzania, bila kusahau Offen Chikola ambaye ametoka Tabora United, naye pia ni raia wa Tanzania. Kwa ndio wachezaji wa Tanzania watano ambao Yanga wameweza kuwaingiza katika kikosi chao. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Yanga wameweza kuwasajili ni wachezaji 6, kwa maana kwamba wameondoka wachezaji 6 wa kigeni, wameingia wachezaji 6 wa kigeni. Mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye Yanga wameweza kumsajili ni Musa Bala Conte. So tunafahamu Musa Bala Conte ni raia kutokea katika taifa la Guinea, ambapo huyu amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya soka Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Lakini kuna Frank Assinki, huyu ni center back kutokea katika taifa la Kenya. Lakini kuna mchezaji Lassine Kouma ambapo tunakwambia mchezaji huyu yupo katika taifa la Chad. Lakini mchezaji wa nne ambaye Yanga wamemsajili wa kigeni ni Mohamed Doumbia, ambapo mchezaji huyu wote tunafahamu anatokea katika taifa la Ivory Coast. Na mchezaji wa tano wa kigeni ambaye Yanga wamemsajili ni Celestin Ecua, huyu anatokea katika taifa la Ivory Coast ambapo alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Lakini bila kumsahau Andy Boyeli, huyu ni mshambuliaji kutokea katika taifa la DR Congo, lakini msimu uliopita amekipiga katika klabu ya soka ya Sekhukhune United kutokea pale Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi kamili cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea msimu ujao, kikosi kikiundwa na wachezaji 12 wa kigeni, bila kusahau wachezaji wazao ambao wanakiunda kikosi hiki ni wachezaji 16. Kwa hiyo tunapata jumla ya idadi ya wachezaji 28 kuelekea msimu ujao wa mashindano 2025 2026.